Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, bado tupo tunaendelea na Wanawake Biashara Kibaha, taasisi ambayo itakuwa ikijihusisha na wanawake direct. Ni memba kati ya wanawake W nini WBK. Karibu sana. Kama bado ulikuja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uendelee kupata kile kinachotokea hapa Kibaha mkoani Pwani. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Au sio?
Nashukuru.
Safi sana. Na wanaokutazama wangependa kukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Laurencia Mashiku ya au Tabasam Event.
Pia ni event organizer.
Yeah.
Au sio? Kuna uwezekano kwenye hii event ambavyo nimeona imeshine imefanyaje, kuna mchango wako mkubwa sana.
Yeah, tunashukuru Mungu tume play part. Mungu anatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Au sio? Kwenye WBK we ni kama nani, na uizungumzie kwa ufupi kwa yule anayetazama kwa mara ya kwanza anataka kujua inajihusisha na nini na ilianzaje idea pia. Karibu sana.
Asante. WBK ninavyoifahamu ni wanawake na biashara Kibaha. Mimi ni memba tu wa kawaida na nimeifahamu kupitia kwenye status, nilikuwa naona marafiki zangu wanaposti nikataka kujua na nimeingia, namshukuru Mungu. Ni taasisi ambayo inasaidia sana wanawake na watu wengi walikuwa wanajua Kibaha tuko nyuma kibiashara au kimaendeleo, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu ukiwa kwenye group kumbe fulani naye anafanya hichi, kumbe keki tunaweza kupata Kibaha, kumbe mapambo, kumbe yani kila kitu.
Network pia.
Yes, kuna networking kubwa sana kwenye hii group yetu na namshukuru Mungu sana, nimefahamiana na watu na nimefanya nao pia kazi. Kwa kweli Mungu ni mwema, tunashukuru.
Kwa wale sasa ambao wanawishi kujiunga na WBK, una nini cha kuambia ama kuwashauri au nini umekiona wewe cha ziada unasema na wanawake wenzangu mkijiunga mnaweza mkafaidika kwa hichi na hichi na hichi, waeleze.
Aha, kama moto wetu unavyosema kwamba jiamini uaminiwe, basi mimi nawakaribisha wanawake wote wajiamini kwamba wanaweza kufanya, wakaribie group yetu. Halichagui, yani mwanamke yoyote anaweza kujiunga, hata kama una biashara unaweza kuja na ukajifunza, kwa sababu nina mifano ya watu wengi ambao wameingia na wamejifunza kupitia wanawake wenzao na wenyewe wakatamani wakapata hamasa ya kuanza biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 sana, karibuni. Kuna mengi ya kujifunza, malezi ya watoto, malezi ya mume, kufanya biashara, kujitegemea, yani it's all about jiamini uaminiwe.
Au sio? Hapo umezungumza vitu vikubwa sana, malezi ya watoto, malezi ya wanaume. Unahisi kuna wanawake ambao hawatendei watoto wao haki ama wanaume wao haki kwenye kuwalea pia?
Of course inawezekana ikawepo, na nisizungumzie hii moja kwa moja, lakini tunakuwa kuna namna ile mtu kuna kujisahau. Kwa hiyo kwenye group inatukumbusha kwamba you can balance kazi, biashara, mume, familia, watoto. Inatukumbusha pia, yani tunakuwa tunakumbushana, yani unaweza ukawa perfect, lakini wakati mwingine kuna kujisahau, kuna ubize pia. Kwa hiyo
Hivyo nahisi ni sawa kwa wale wa mama ambao wanapeleka watoto wao kwenye zile care day zile nini, kwa ajili ya kuangalizia watoto wao, hata watoto wakiwa chini ya umri mdogo. Ili wewe unalizungumziaje? Ni sawa ama sio sawa?
Siwezi kusema moja kwa moja ni sawa au sio sawa, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anapata emergency, ameajiriwa, anahitajika kazini, na hajapata dada, maana wadada siku hizi wanasumbua, kwa hiyo inambidi. Lakini kama kuna mzazi anaweza kupata muda, yani hana kitu kinachombana, anaweza kumlea mtoto, kwa sababu ukiwa na mtoto wako unaweza ukamlea vizuri, tofauti akilelewa na mtu mwingine. Uwezi ukajua uko shuleni anajifunza nini, kwa sababu wanasema malezi au mwalimu wa kwanza ni mama. Kwa hiyo kama mtu hana kitu ambacho kinamsababisha afanye hivyo, anatakiwa alee mtoto. Yeah.
Sana. Mimi nikushukuru kwa sababu tumezungumza vitu vingi na tunaenda kuishuhudia uzinduzi kwa mara ya kwanza. Nini cha tofauti sasa unakitegemea huko ndani?
Watarajie makubwa sana. Tukiingia huko ndani ni bonge la surprise. Karibuni sana.
Mimi nikushukuru sana.
Amina sana.
Asante sana. Yeah.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.